Kwa Kamanda Kichuya huyo.
Kwa jina naitwa Senior Superintendent wa Polisi Kole Mshauri, mkuu wa polisi wilaya ya Mabwepande. Kwa nafasi yangu nilionayo kama mkuu wa wilaya ya polisi Mabwepande, nimekuwa nikitoa elimu mara kwa mara kwa waendesha bodaboda sambamba na hawa wenzetu maafisa usafirishaji waendesha bajaji.
Hatari tupu. Haya, tusikilizane kidogo. Tusikilizane kidogo. Karibu Mheshimiwa Afande DTO. Karibu sana kwenye kikao chetu cha umabavu.
Nia na madhumuni ya kukaa nao na kuongea nao ni kuhakikisha kwamba hawajihusishi katika vitendo vya kihalifu.
Leo tulikuwa tuna kikao hapa na Afande OCD, tulikuwa tuna kikao cha watu wa benki ya NMB, tuna kikao cha watu wa bima. Afande Kichuya kuna siku alichukua pale tukawa tunakagua bajaji ambazo hazina bima.
Mara kwa mara uhalifu unapotokea, wamekuwa wa kwanza kufasiliteti vifaa vya wizi, TV na vitu vingine mbalimbali, maredio.
Afande kila akiuliza bima hamna, hamna hiki hamna. Sasa nasikia afande bidhaa tulizozichukua tumetafuta kampuni ya bima ije pale.
Wamekuwa wa kwanza katika kubeba vitu hivi, na wengine wamekuwa vishandu ambao wanahusika katika kupora vitu mbalimbali vya wananchi wa eneo hili.
Kopesha bima, dereva anasema njoo basi mwakilishi mmoja wa bima. Dereva anatanguliza 50,000, alafu ana 45,500,
Kwa hiyo nimekuwa nikiwapa elimu mara kwa mara ili endapo kama kuna ambao wanajihusisha na vitendo vya namna hii waache mara moja.
alafu anakatiwa ile bima.
Kwa hiyo nimekuwa nao mara kwa mara karibu mno, nikishiriki na viongozi wao kutoa elimu, na wakati mwingine nimeamua kuja mwenyewe kuwapa elimu hawa ili waache.
Subiri kwanza kamanda utulivu. Tunaomba basi utulivu kidogo.
Vile vile wajitahidi kwenda sambamba na kufuata sheria za usalama barabarani.
Hizi ofa jamani tunawatawanya.
Baadhi yao hawana leseni, wanatembea na kanda mbili, bodaboda yuko na kanda mbili, kitu ambacho ni rahisi sana yeye kuumia anapokuwa katika shughuli zake za kila siku.
Tunaombeni mnapata huduma huku. Wasimu pale kwenye simu simama, tusije tukaunda umabavu.
Pia kuna kesi nyingi tumezipokea, bodaboda wanahusika katika kubeba watoto wa shule na kuwafanyia vitendo ambavyo havihusiki, vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria.
Wako kwenye, kwa hiyo simama na wale watu wa simu, tuko na watu wa nani. Mheshimiwa Afande, baada ya changamoto
Ukatili wa kijinsia umekuwa ukifanyika mara kwa mara, lakini kundi hili hili limekuwa likihusika.
ya zile bima, baada ya mimi kukagua na kuona ni changamoto, tukatafuta hii kampuni wao watusaidie.
Sasa mara nyingi nimekuwa nikitoa elimu kwao ili sio tu tunatakiwa tutoe adhabu, lakini tunatakiwa pia kuwaelimisha ili tuwe sambamba nao katika swala zima la kuhakikisha uhalifu unatoweka kabisa kama sio kupungua katika wilaya yetu ya Mabwepande.
Dereva akopeshwe bima, alafu na sisi tumsimamie kipindi ambacho atalipa ni miezi 3. Ndani ya miezi 3 kama dereva hakupata bima, hayo atakuwa ana ya kwake. Kwa anatanguliza 45,500, alafu anakatiwa bima ya adhara ya hizi bima.
Kikundi cha umababu kimekuwa kikundi bora sana katika wilaya yangu kwa sababu sio lazima nimtume polisi kata au nitume DTO akafuatilia matatizo mbalimbali yanayotokea yanayofanywa na hawa waendesha bodaboda au bajaji.
Sasa kwa hiyo kwa na wewe ni mdau wetu. Kwa kuwa na wewe ni mdau wetu wa barabarani huko hapa, tunaamini sasa wewe unaweza ukazungumza nao ukajua namna gani unaweza ukasaidia.
Nimekuwa nikiwatumia viongozi wao wa umababu kwenda kuzungumza nao kama endapo kuna tatizo lolote linatokea katika eneo lao.
Kwa hiyo nimkaribisha afande DTO ili ajitambulishe bwana, aongee na nyie bwana. Karibu kamanda.
Kwa mfano, wakati wa changamoto hizi za barabara, hawa wamekuwa wakijiongezea nauli kiholela kiasi kwamba wananchi wamekuwa wakilalamika sana, lakini kwa kutumia viongozi wao wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa sana. Wanazungumza nao na tatizo hili la ongezeko la nauli linapungua. Vile vile baadhi yao ambao wanaonekana kwamba wamefanya uhalifu sehemu mbalimbali, viongozi wa umababu wamekuwa wakinipa ushirikiano mzuri kwa kuwakamata, hata kama walijificha sehemu yoyote ile, tunaweza kuwapata kwa urahisi. Kwa hiyo hao wamekuwa kama polisi jamii kwetu.
Mababu oye! Wanaume mpo?
Tumekuwa tukishirikiana nao mambo mengi sana katika wilaya ya Mabwepande.
Wanawake je?
Unatoa ujumbe gani sasa kwa wananchi
Hapana. Wanawake mpo?
madereva bodaboda, bajaji na vyombo vya moto vyote kwa wilaya hii ya Mabwepande?
Asante sana jamani. Mimi naitwa Inspector Makame,
Nachotaka kutoa ushauri kwa wananchi, especially hawa madereva wa bodaboda, wamekuwa wakishiriki sana kwenye uhalifu. Kwa hiyo nawaomba au nawaasa, wilaya ya Mabwepande tuko makini na tunawafuatilia kwa karibu sana.
Yaani kila nikiuliza
Vishandu wote ambao wanataka kutumia wilaya yetu kama vile ni sehemu ambayo wataitumia wao kupatia pesa kwa haraka kwa kubeba vifaa vya wizi, waache mara moja, kwa sababu tumekuwa na doria kali sana ya kuwafuatilia.
macho yangu wenyewe kwanza kabisa wote vijana
Waache mara moja vitendo vya kihalifu, waridhike na kipato kidogo wanachokipata, wasitumike vibaya na majambazi au wezi wanaokwenda kuvunja katika majumba ya watu.
tangu nimefika hapa
Kwa hiyo njia nyingi ni za vichochoro. Bodaboda wamekuwa wakihusika sana. Kwa hiyo nawaasa waache mara moja vitendo hivi.
Haya, asante sana, nashukuru sana.
alafu
Nashukuru sana.